Nataka niseme hapa mbele yako baba, ya kwamba chama hiki ambacho umetuachia, mimi Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga.
Kwani we ni nani? Kwani we ni nani unasema ati kama we huko ati chama haiko?
What are you saying, bwana?
Chama itaendelea au haiendelei?
Mama yangu, game over.
Mambo ya Sifuna. Thank you, Mr. Oburu. Asante sana. Umefanya jambo la maana.
What? Bro, what are you talking about, man?
Na hapo ndo tulikuwa tunangojea. Mumeingiza kidole kwa makende yetu. Sifuna ni Mluya. Munataka kujua ODM bila Sifuna sio ODM.
Kwani we ni nani? Kwani we ni nani unasema ati kama we huko ati chama haiko?
Munataka kujua ODM bila Mluya, mumechukua chokora ya Busia yenye haijulikani, mnaiweka hapo.
Mtatuua.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Ati muna replace Mluya. ODM bila Mluya.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Mama yangu, game over.
Now that you have removed Sifuna, you have lost the trust and voice of the Kenyan people. And I want to set the record straight to the country.
Nimetaja jina ya nani?
Wewe umesema tuna mtu amechaguliwa Busia.
Kutoka Busia. Sijataja jina. Sijataja jina mimi. Mr. Speaker. Mr. Let me, Mr. Speaker, ngoja.
What? Bro, what are you talking about, man?
I want to set the record straight to the Kenyan people that today, on 11th of February, the year 2026, the country has experienced a removal of the senator of Nairobi, Edwin Sifuna, from the party leadership of ODM as the Secretary General. And I want to say this to the ODM party and those who think that they have dealt with Sifuna. I want to tell you, you have not dealt with Sifuna, but you have dealt with the Kenyan people. I want to tell you that the Kenyan people were just waiting for you to remove Edwin Sifuna from the party. We were waiting as the youths of this country for you to remove Sifuna. Now that you have removed Sifuna, you have lost the trust and voice of the Kenyan people. I want to tell you, by removing Sifuna as the Secretary General of ODM, you have lost a son who the Kenyan people were listening to. I want to tell those in ODM, those who think that they are pushing an agenda of saying that they want to negotiate. I want to tell you, you can continue to negotiate for your own personal interest. But as per the Kenyan people, as per the Republic of Kenya, ODM is officially dead. ODM is an old story that will be written in the history books of the Republic of Kenya.
Yes sir, yes sir. Kuna siku nilisema bila baba ODM hakuna, watu wakaona kama ni mchezo. Sasa angalia, viongozi wa ODM wameanza kufukuza jeshi ya baba. Wale vijana wamekuwa wakipigania baba kwa ODM, mtu kama Edwin Sifuna, katibu mkuu, leo amefukuzwa kutoka kwa chama, ametolewa kutoka kwa hiyo wadhifa ya katibu mkuu, Secretary General. Sasa ni kumaanisha ODM kuna crack moja kubwa sana imejitokeza hapa. Sasa sio siri, ODM imepasukana na sasa ODM inaenda kukua ODM nyingine ya B.
Kwani we ni nani?
And I want to tell you people, I want to tell you people, you have lost big time. You have lost big time by removing Edwin Sifuna as the Secretary General of ODM. You have lost big time. You have lost the trust of the Kenyan people.
You have lost the votes that ODM would get in 2027. You
Anyway.
Thank you, Mr. Oburu. Asante sana. Umefanya jambo la maana.
Bro, what are you talking about, man?
Kasongo yeye mobali na nga.
Kwani we ni nani unasema ati kama we huko ati chama haiko? Chama itaendelea au haiendelei?
Amkeni.